Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze bwana. Hiki ambacho Juma Lokole bwana akaweza kukiandika baada ya Wema Sepetu kuweza kumpa simu mtoto wa Kajala Kama zawadi kwake.
Kama zawadi. Yeah.
Na tunafahamu kabisa kwamba wawili hao walikuwa katika bifu Kajala pamoja na Wema Sepetu, hamna mtu ambaye alikuwa halijui hilo bifu lao Lakini kwa sasa hivi wameshamaliza tofauti zao, hamna bifu tena, na wamerudi katika ushikaji.
sana. Kabisa. hamna bifu tena,
Sasa katika kurudi kwao, naona Wema Sepetu akasema bwana, ile bifu mimi siwezi kulimaliza hivi hivi, wacha nimpe mtoto wako bwana simu. Mtoto wako ni mtoto wetu.
Kabisa.
Unajua zile.
Kwa lazima ni huenda hata Kajala alikuwa anatamani sana one day mamake arudiane na Wema. Huenda alikuwa anampenda sana Wema Sepetu. Lakini sasa mama, kwa nini mama, lakini huenda alikuwa hataki hata kumsamehe. Mimi nishaga msamehe Wema, lakini Wema ndo bado ana kinyongo na mimi. Baadaye labda Kajala alikuwa anamtafuta hata Wema, dada, anti, kwa nini wanifanyia hivyo? Jamani, naomba ni basi yaishe haya. Huenda hata Wema alikuwa amekaza na yeye hata hataki hata kumjibu hata mtoto wake. Lakini mwisho wa siku ndio hivyo, Mungu kafungua milango, kafungua njia na wamesameana, maisha yanaendelea kama kawaida. Kwa hiyo walikuwa ni washikaji. Nini unaposema washikaji, yani Wema mshikaji wake ni Kajala, ni washikaji kweli. Unajua washikaji, yani kama vile wewe ulivyo na mshikaji wako yule unayemwaminia, na Kajala alikuwa hivyo hivyo na Wema. Kwa hiyo baadaye ndio kama tokea magomvi kama hayo, lakini sasa hivi tunasema wamerudi kama zamani. Mpaka mazawadi kama hayo lazima wajivunie.
Sasa Juma Lokole bwana, baada ya kusikia hiyo taarifa, hebu kwanza tuangalie taarifa yenyewe ambapo inamuonesha kabisa yule mtoto wa Kajala akithibitisha kwa watu kwamba ni kweli amepewa simu.
Naomba niwe rafiki yake. Yeah, anti yangu Wema kanunulia 11 Pro Max, sio kiki. I love your mom, nataka nimpe range. Anayo ya kwake, she doesn't need yours. Nakupenda Sakina from USA. From USA.
Kama ambavyo umemsikiliza hapo, hiyo aina ya simu hiyo iPhone 11 4 Pro Max au sio?
Yeah.
Inauzwa milioni 2 kama na Kibongo bongo hapa.
laki nane kibongo bongo. Ambao sisi huwa tunakamisha tunasema milioni 3.
Yeah, kwa hesabu ya hesabu ya kitajiri.
Haraka Ya kitajiri milioni 3.
Ya keep change.
Ijazie hiyo hela. Ijazie hapo, hemu inatisha hela. Kwa hiyo shilingi ngapi? Inatisha milioni 3. Milioni 3.
Kwa hiyo Juma Lokole bwana akaposti alafu na kusema kwamba Wema ana upendo bwana kwa watoto.
Wema ana upendo sana kwa watoto. Ana upendo hali ya juu. Habagui, hachagui, hajui nani atakayemzika. Kwa hiyo ndo maana ameweza kumpa zawadi kama ile. Kwa hiyo Juma Lokole pia na yeye amekuwa ni miongoni mwa watu ambao wameguswa na kitendo alichokifanya Wema Sepetu kwenda kwa mtoto wake Kajala, Paula. Kumpa hivi Paula naona kwenye pale kwenye bio yake pale kwenye profile yake ameandika, ameweka bendera ya Tanzania, si na nchi gani ile. Babake alikuwa sio mbongo yule producer.
Wenda. Kuna huyu mwingine anasema kwamba Wema usikate tamaa, ipo siku moja tu utapata mimba kisha mtoto. Mungu yupo pia. Usiutupe moyo wako wa utoaji. Anasema kwamba hiyo ni hifadhi yako kwa Mungu, atakulipa kwa kile unachotoa. I love you sana Wema Sepetu.
Hao ni mashabiki kwa sababu wanaona Wema na upendo sana na watoto, lakini ndio hivyo Mwenyezi Mungu bado hajamfungulia mlango wa kupata mtoto, lakini wanampa moyo kwamba usijali, utapata, ipo siku, na usife moyo. Endelea kumwomba Mungu.
Kweli kabisa. Kuna message kwamba huyu mdada ana upendo sana.
Okay.
Kuna mwingine anasema kwamba jamani mimi sisikii kanunuliwa nini ati?
Kwamba hajaelewa yani anachokiongea. Amenunua simu.
Huyu hapa naye anasema kwamba tupo wengi shogangu na mimi sijasikia. Huyu hapa anasema kwamba iPhone 11 Pro Max. Kwa sababu kwamba anampenda huyu mtoto mdomo wake tu. Katoto kale kazuri,
Katoto ya fozi kazuri sana.
Lakini kanafunzi.
Ni mwanafunzi.
Ukizidisha masifa tu hapa mimi na kuripoti ndugu yangu.
Ile mwanafunzi hivi mwanafunzi mwisho chuo kuitwa mwanafunzi.
Hata chuo si mwanafunzi wa chuo.
Chuo penyewe unaruhusiwa kuzaa sana. So cheka hata siku ile mheshimiwa alisema kwamba aliwaambia kwamba nyie wakuu wa wilaya hamuoni watoto hapo UDOM hapo wengi wengi. Kwa maana yake chuo penyewe kidogo unaruhusiwa kuchukua.
Kwa sio mwanafunzi?
Sio mwana, yule ni mwanafunzi, yani mwanafunzi Sasa yule si tunamhitaji washikaji ambao wako chuoni.
mwanafunzi wa chuo, mwanafunzi wa elimu ya juu.
Maana yule unaruhusiwa kufanya kitu chochote maana ukiwa chuo.
Kwao.
Yani chochote. Ndio maana Mheshimiwa pia aliweza kwamba Mkuu wa wilaya unakuwa una mke wakati hapo UDOM si wapi wapi vyuo viko vingi, kuna dada wengi.
Wanazaa huko.
Kwa maana kachukua hata mtoto mmoja sababu wanaruhusiwa.
Nenda kuoa mavyuoni huko.
Hata kama kwa mwaka wa kwanza tu ndio umefika. Pigwa mimba kawaida kabisa. Kwa wale watu hesabu kama wanafunzi, huyu bado uko form 6 eh? Anaingia form 6 au ameshamaliza? Form 6 ameshamaliza.
Nadhani ameshamaliza eh?
Atakuwa ameshamaliza sasa hivi, atakuwa Anasubiria kwenda chuo labda.
Okay. Kwa hiyo yeye ameshajikataa. Lakini niliona mtu mmoja anasema bwana mwanafunzi bwana.
Bado mwanafunzi.
Kwa labda ndio yuko form 6.
Labda atakuwa anaingia form 6 kwa sababu matokeo yake kwa ni mwaka juzi, sijui.
Mwaka juzi, sijui mwaka jana.
Kama vile mwaka juzi hivi.
Sasa tumeshasahau bwana.
Mambo mengi.
Tufuatilie watu.
Mambo mengi zaidi ya kina Harmonize. Yaani Harmonize akamwambia vichwa vimeshajaa, sisi ndio viko full charge yani.
Kuna sasa huyu hapa anasema kwamba kamdomo kake kazuri bwana.
Unaanza kutamani mwanafunzi kapigwa miaka 40 hapo, miaka 30 bila waga ni mwanafunzi kabebeshwa mimba na jamaa. Wakimwaganaga mambo mengi. Anasoma tu kifungu namba ngapi kinasema hivi na hivi na hivi na hivi, pigwa miaka 30. Kwa hiyo tunakaa mbali sana wanafunzi. Wapo madada wengi sana mtaani unaweza kuwatamani lakini sio mwanafunzi.
Huyu hapa anasema kwamba hakuna mtoto hapo na ile video yake. Unajua watu bwana bado wanakumbusha
Mambo yale ya nyuma, mambo ya connection.
Walikataga bwana.
Kwamba sio mhusika.
Sio yeye. Kuna sasa kwamba roho safi kama Wasafi. Kuna sasa kwamba Mungu atampa wa kwake. Amen.
Okay.
Kwamba unajua kwamba ipo siku Wema naye pia ataacha kutoa kwa watu. Ataacha kutoa kwa watoto wenzake bali atakuwa anatoa kwake.
Anatoa kwa watoto wake. Na yeye pia unajua kama umetenda wema, kama umetenda wema na wewe tegemea kulipwa kwa mema. Ipo siku hata watoto wako pia watasaidiwa hata kama wewe haupo. Kwa wanaposaidia hivyo Mungu akamsaidia akapata watoto na yeye. Kwa lazima tu naye watoto wake wataishi kwa wema kwa sababu watoto wake yeye pia alikuwa anatoa vitu kwa watoto wengine.
Kweli. Huyu hapa anasema kwamba ana upendo ila kwa watoto wenye uwezo tu. Mbona maskini hatuwasikia akiwapa? Kweli ule usemi uliosema mwenye nacho ataongezewa zaidi, naanza kuuamini.
Lakini huwa anaonekana pia anatoa, anafuturu na wale watoto.
Sio kama huyu hapa anasema kwamba hapana bwana, huwa anasaidia kila mtu, sema tu apendage kujitangaza.
Okay. Yaani huwa anasaidia sana, mbona anaonekana anasaidia, anasaidiaga watu sana.
Wema eh?
Sio mara moja tu, lakini ndio hivyo watu kuamini sasa kwamba anasaidia, sio nataka hadi umpelekee kwamba unaona nimemsaidia huyu.
Kuna sasa kwamba Wema na wema wake, kuna sasa kwamba maskini Wema anatoa kwa upendo alafu pembeni wanamsema. Da. Kuna sasa kwamba haswa huyo mdada ni kibogo.
Kiboko ni.
Anasema kwamba Mungu aliunda roho yake bwana. Huyu hapa anasema kwamba huyo dada ni kiboko, Mungu aliunda roho yake bwana. Kuna sasa kwamba eti kwa nini umezima comments?
Okay.
Kuna sasa kwamba comment ya kibuyu ka waja wachokozi hawa. Kuna sasa kwamba kuna mtu pale amecomment sijui hapa pembeni kama kibuyu sijui nini, sijui yale masiala hapa na pale.
Okay. Yeah.
Kwa sasa kwamba nimecheka sababu eti huyo wa pembeni kama kitunda cha ubuyu. Ile comment naona watu wengi sana wameiona.
Watu wana mambo.
Kuna sasa kwamba na imani ipo siku na yeye Mwenyezi Mungu atampa wake inshallah.
Mwenyezi Mungu ambariki. Ni swala la muda tu, tunasema siku zote Mungu ambariki, amuongoze, amsimamie, atapata mwanaume tu ambaye atakayembebesha mimba na akapata mtoto naye pia. Ushangaa napiga hata mapacha watatu, kama umechelewa sana, nilikuwa nataka nikupe zawadi ya watoto hata wanne kwa wakati mmoja. Possible, yote yanawezekana, ya Mungu ni mengi.
E bwana, ndo hivyo, weka comment yako hapo chini na sisi kama Together Online tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa, ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.